Mjambo wanafunzi, na karibu katika kipindi chetu cha leo cha Tujifunze Kiswahili. Mimi wenu kama kawaida naitwa Mwalimu Ogello, na leo tutatazama tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tamthilia ya Bembea ya Maisha, shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, tarajia mpenzi mwanafunzi uweze kueleza maana ya Bembea ya Maisha. Kufikia mwisho wa kipindi hiki vile vile tarajia uweze kueleza ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Anwani Bembea ya Maisha ama ufaafu wa anwani huo Bembea ya Maisha, tukitaka kueleza tunaweza eleza kwanza kwa kutazama maneno yake Yona katika ukurasa wa 74, ambapo Yona alikuwa anazungumza na mkewe Sara na anamwambia kwamba samahani mke wangu, sikujua upeo wa ugonjwa wako, usitie shaka, tabu zako zitakuwa zangu. Baada ya kauli hicho, tunagundua kwamba Sara anaguswa na kauli hiyo, analemewa na kuanza kulia. Yona na Neema wanamkaribia na wote watatu wanakumbatiana. Pengine kumbato hilo ndio tunaitazama katika jalada yetu. Tazama jalada ya Bembea ya Maisha, kuna watu watatu pale, watatu ambao wamekumbatiana, mmoja wa kiume na wawili wa kike. Huenda tukasema kuwa wale wawili wa kike ni Neema na Sara, na basi aliyekaa nyuma yao, aliyekaa keti kwenye bembea, huyo mwanaume nasema kuwa ni Yona. Katika jalada hiyo basi, jalada hii lina picha watu watatu walioketi kwenye bembea wakiwa wamekumbatiana kwa huzuni. Watu hawa kama tulivyosema awali ni Yona, Sara na Neema. Japo watu hawa wana huzuni, nyuso zao zinaashiria kuridhika kwa namna fulani. Nyuma yao kuna mwangaza hafifu wa jua ambao linaonekana kutua. Kutua kwa jua hili huenda ukaashiria mwisho wa matatizo yaliyokumba watu hawa. Pia huenda ikaashiria mwanzo mpya au hata mabadiliko. Basi maana ya bembea ni nini? Bembea, tazama kwenye kamusi, bembea inafunuliwa kama kiti au ubao unaoning'iniziwa kwa kamba au minyororo miwili kwa ajili ya watu, hususan watoto kulewalewa ili wajiburudishe. Ni chombo ambacho watoto mara nyingi hutumia wakati wa mchezo wao. Basi hiyo ndio bembea. Na kitabu hiki ambacho kimeandikwa na mwandishi wetu hapa Timothy Arege inaashiria kuwa bembea hii si ile bembea ambayo watu wanacheza nayo, bali ni bembea ya maisha. Mbona maisha ikalinganishwa na bembea? Maisha inalinganishwa na bembea kwa vile kuna wakati ambapo maisha inaweza kuwa juu na wakati mwingine inaweza kuwa chini. Yaani kuna wakati wa huzuni na wakati wa furaha. Anwani hii inafaa vipi basi? Tazama ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Maisha ya binadamu inaweza ikafananishwa na bembea kwa vile imejawa na pandashuka na si rahisi kuitabiri. Waama leo tunaweza kuwa tunalia na kesho tukawa tunacheka, au kesho tukawa tunacheka na leo tukawa tunalia. Yamkini wengine husema kuwa leo kwangu, kesho kwako, na leo kwako, kesho kwangu. Tukitazama kauli za wahusika mbalimbali katika tamthilia hii, tunaweza tukaeleza ama tukaelewa zaidi ufaafu wa anwani hii Bembea ya Maisha. Nitakuelekeza katika ukurasa wa 20. Katika ukurasa wa 20, Neema akitokwa na machozi anasikitika na kumwambia mamake kuwa tatizo lake la moyo lilisababishwa na vurumai, kelele na matusi ya babake. Anauliza mamake kwa nini haya yote yakawatendekea hao. Sara akimjibu anamwambia kuwa asitake sana kuoja lacho kuku kwa kuwa atachafuka roho na amchukie kuku bure. Wala asitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali kwa vile hata ila.
Madamu yalishakuja ayapokee. Mtoto akinyea kiganja hakikatwi wala hatulizi. Kwa nini? Ni maumbile. Kwa nini ukurasa huu utatusaidia kueleza maana ya bembea? Kwanza, Neema anatokwa na machozi pale, na katika hali hiyo anamkumbusha mamake kuwa tatizo lake la ugonjwa la moyo lilisababishwa na vurumai, fujo na kule kupigwa kwake na babake Yona. Hili linaonyesha kuwa ndoa yao ilikuwa kwenye bembea. Maisha yao ilikuwa katika huzuni kabla ya ndoa yake, ama katika ndoa yake maisha yake yalikuwa katika huzuni, lakini baadaye tunaweza kuona kuwa aliweza kubarikiwa kupata watoto, akajaliwa watoto watatu, na hivyo maisha yake ikabadilika ghafla, ikawa ndiyo bembea. Basi tukasema kuwa maisha ni bembea. Wanaendelea kusema kuwa katika ukurasa huo kuwa maumbile hayo sawa na vidole hayafanani, sawa na watoto wachezao bembea. Tumeicheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu. Haidhuru iwe ya kamba au chuma, muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati na kuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari, hutufanya kuwa macho katika safari. Ukurasa wa 54, mhusika Asna anaonekana kuhofia kuolewa kutokana na changamoto anazopitia Neema kwenye ndoa yake. Lakini Sara anamshauri kuwa maji yangekuwa yamewafika shingo basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ni kauli ya Sara kutoka sehemu hii moja kwa moja. Sara alikuwa anarejelea ndoa ya Bunju na Neema, na ndio maana Sara anamwambia Asna kuwa iwapo maji yangekuwa yamewafika shingo wahusika hao wawili Bunju na Neema, basi wangeshindwa kuishi pamoja. Na anaendelea kumwambia kwamba ndoa ni bembea, kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla, yanapanda shuka ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika? Ni swali balagha ambalo anampa Asna akitarajia kuwa atajibu, na swali hilo basi linatueleza maana ya bembea. Ukurasa wa 29 vile vile, mhusika Bunju ambaye ni mume wake Neema anamweleza Neema kuwa mila na desturi zao hazingeruhusu wazazi wake Neema kulala kwake, na kwamba hata Sara alielewa hilo vyema. Lakini jambo hili linamtamausha Neema na kumfanya kuhutubia hadhira kwa kusema kuwa wakati mwingine maisha haya hukufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka kuwa safari bado ni ndefu na hutaki kufika ukiwa umechelewa. Basi unatulia japo ndani una wasiwasi, hutulii, lakini huwezi kushuka maana safari itaganda. Kwa hivyo unajitahidi tena, japo wakati mwingine unajikuta umetambuliwa na uchovu, shaka na tuhuma. Analinganisha bembea sasa na safari. Safari ambapo labda unasafiri kwenda pahali, dereva analipeleka gari mbio, ndio unatamani kushuka, lakini unakumbuka kwamba bado unahitaji kuendelea na safari yako. Hivyo unabaki katika hali ya huzuni, lakini baadaye unakumbuka kwamba hatimaye yataisha na utakuwa katika hali ya furaha. Swali la kudurusu katika sehemu hili, mpenzi wanafunzi, unaweza kuuliza swali kama vile eleza ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Swali hilo kawaida katika mtihani huwa ni alama 20. Ukipewa swali kama hili, utaeleza pande zote mbili. Natarajiwa ueleze pande zote mbili, pande ya huzuni na pande ya furaha, au anze na furaha kisha ueleze huzuni. Kwa mfano, maisha ya wanadamu ni kama mawimbi ya sauti, inapanda na kushuka. Pandashuka hizi zinatokana na changamoto mbalimbali wanazopitia wanadamu zinazosababisha raha na huzuni usiotabirika. Upo wakati wa kununa na wakati wa kutabasamu. Upo wakati wa kujigamba na wakati wa kujuta. Hivyo ikiwa umetoa hilo pengine kama utangulizi wako, baada ya hapo nitahitaji upange hoja zako kwenye aya na hizo hoja zielezee pande zote mbili ya swali hilo. Kwa mfano, utazingatia hoja kama vile Sara kukosa hamu ya kukula chakula, ambapo pande mwingine utaeleza kuwa awali kabla ya kuugua maradhi ya moyo Sara alikuwa akila vizuri, lakini baada ya fujo na kupigwa na mume wake Yona, tunaona kuwa Sara alikosa hamu ya kula. Hii inapatikana katika ukurasa wa kwanza, mchezo unapoanza, ambapo Bunju anapoingia, samahani, Yona anapoingia anaambia mkewe Sara kuwa hata kama hauna hamu ya chakula, mbona hujanipikia leo hii? Pili, natarajia hoja kama vile Yona kuitwa gumba. Yona aliitwa gumba kwa muda mrefu kwa vile hangeweza, kwa vile mke wake alikaa kabla ya kujifungua, lakini hatimaye tunaona kuwa waliweza kubarikiwa watoto watatu, wasichana watatu. Vile vile Sara aliitwa tasa kwa muda huo.